Kwa majina naitwa Seer Grace Mchomba na nimekuja kukueleza leo na kukushirikisha kile Mungu alichonionyesha kuhusu mambo ya UNYAKUO na vitu kama hivyo vinavyoendana na hapo. Nitaongea kwa ufupi na nitaongea kwa mafumbo. Naomba unisikilize kwa makini. Nitaongea kwa ufupi na nitaongea kwa mafumbo. Naomba unisikilize kwa makini. Mungu amenionyesha kwamba muda uliobaki mpaka rapture, mpaka UNYAKUO, sio mrefu sana na wala sio mfupi sana. Huo muda hadi UNYAKUO ufike, kuna watumishi ambao watakuwa bado hawaja expect kufanya zile kazi ambazo walitaka kuzifanya. Walikuwa na malalamiko kwamba mbona sijafanya hichi na hichi na hichi, mbona muda mfupi umebaki, na vitu kama hivyo, kwamba kwa nini UNYAKUO unakuja kwa ghafla huo. Kwa hiyo pia nikamwona Yesu pekee ndiye mwenye store ya mashela. Nisema nitaongea kwa mafumbo, naomba unielewe na unisikilize kwa makini. Nimemwona Yesu ndiye mwenye store ya mashela na anafundisha watu, anafundisha watoto wake jinsi ya kulipata hilo shela. Jinsi ya kujitengeneza upate hiyo shela. Na kuna wengine nilikuwa naona wanapata. They succeeded. Wali succeed kwenye hilo darasa na wakapata hayo mashela. Ila nikamwona yeye ndo pekee yake ambaye ndo mwalimu mzuri wa kukufundisha kupata hilo. Ujumbe huu naona umekuja sisi tuweze kujitathmini. Tujue kwamba muda kwanza umebakia mchache, na huenda kawa tuna mipango yetu ya muda mrefu kabisa, na sio kwamba haiwezi kufanyika kwa haraka kwa muda mfupi, yanawezekana, ila kuna vitu vingine labda tumevipa vipaumbele zaidi kuliko ile kazi ya Mungu, au kuliko kujitoa zaidi kwa Mungu. Tumeletwa hapa duniani kwa kusudi. Na nataka tujitathmini na tumuombe Mungu atuweze kutusaidia tufanye vitu balanced, in a balanced way, na tusiweze kujisahau sana. Mwisho wa siku tukaja kushtuka muda umefika mchache sana na haujafanya kazi nyingi, hujafanya kazi kubwa, na utapata unachokitaka. Unaweza ukapata kweli ukafanikisha ukaingia mbinguni, lakini ndakawa ungefanya kitu fulani huku kule ungekuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo naona tuweke vitu balanced, tuweke vitu katika mipango na katika lazima tufanye kazi zetu za kawaida, tuendelee na maisha yetu ya kibinadamu, lakini tuweke vitu balanced, tusijisahau sana upande mmoja, tukasahau upande wa Mungu, tukasahau kazi za Mungu, tukasahau sisi kujitoa kwa Mungu. Ni matamanio yake sisi kila mtu mmoja apate hilo shela. Sasa mpaka kupata hilo shela, ambalo hilo shela ndio litakupa gate pass ya kuingia harusini hiyo siku ya rapture, lazima kuna vitu lazima ufundishwe. Lazima uingie darasani ujue namna ya kulipata hilo shela, namna ya kuliweka vizuri, namna la kulivaa, namna ya kulitunza, na namna ya kulipata hilo shela.
Kuna ufundi na yote unapata darasani. Nikitafsiri hilo shela, hilo shela ambalo mimi na wewe tunatakiwa tulipate ili liweze kutupa gate pass, liweze kutupa tiketi siku ya harusi. Hivi unajua kwamba ni kweli ni harusi kweli, ni sherehe kabisa, ni sherehe, na bila tiketi huwezi ukaingia. Nimeona hivi kwa macho yangu, bila tiketi huwezi kuingia, na unatakiwa uingie on time. Na unatakiwa uingie on time. Unatakiwa uingie on time. Wengine niliona kabisa, Mungu alinionyesha katika ndoto kwamba unaweza kipindi ambacho unaweza ukaona sherehe imeshaanza, bwana harusi ndo yeye Yesu Kristo ameshaingia, na nje kuna mabodyguard kabisa. Nje ya ukumbi wa kuingia kwenye hiyo sherehe kuna mabodyguard, huwezi ukaingia bila tiketi. Na ngoja nikwambie, kila mtu anayekuja kwenye hiyo sherehe Yesu anamjua kwa jina, anamfahamu, anamfahamu fika nenda. Hakuna jina hata la mtu mmoja ambalo halijui. Bila tiketi utaweza kuingia, utaona kwamba you're left out. Utaona kama unajua kama mtoto ambaye ametengwa na wazazi. That feeling. Kwa hiyo ninavyoongea kuhusu kwamba tunatakiwa tupate tiketi, sitanii. Niko serious kabisa. Mimi na wewe tunahitaji tiketi ya kuingia kwenye hiyo sherehe siku ya rapture. Shela lako ndo tiketi. Shela lako ndo tiketi. Shela ina represent purity, holiness, integrity. Shela lako lina represent ubikira. Sitaongea sana, naomba unielewe hivyo kwa mafumbo. Siku nyingine nitadadavua kiundani zaidi. Lakini nataka nikwambie tunatakiwa tupate hilo shela, na atakayeweza kutupa ni mwenye store ya hayo mashela, Yesu Kristo. Na ndo yeye anatakiwa, na ndo wewe unatakiwa umsikilize, ukae darasani, ufuate kile anachokufundisha, kwamba katika kutengeneza ili shela, ili iweze kukukaa, liweze kukufiti, uweze kulipata, unahitaji nini, unahitaji kufanya nini, unahitaji kukaaje, unatakiwa kuishije, unatakiwa kufanya vitu gani. Tuwe wanafunzi. Kuna mahali unafika unatakiwa uwe mwanafunzi, umsikilize huyu Yesu. Maana yeye ndo mwalimu, yeye ndo mwalimu mkuu. Sasa sijui una mwalimu gani mkuu ambaye labda uko naye huko, lakini yeye ndo mwalimu mkuu. Kwa kuna kipindi hata kama wewe ni, yani hata kama umefika ngazi gani, kuna kipindi unakuwa mwanafunzi. Unakuwa mwanafunzi, unafundishwa na Yesu Kristo, anakufundisha na mwachie akufundishe. Kwa sababu nilivyokuwa namuona alikuwa anafundisha vizuri sana na watu walikuwa wanamsikiliza kwa makini. Oh, karanos kabalatosha. Ila kuna kitu ambacho nikakiona, kuna kitu ambacho nilikiona out of those ministers walikuwepo pale, nimemwona mmoja amefanikisha kutoka na shela analo mkononi, ila kuna wengine nikawa naona bado. Okay, wakati nipo ninaangalia pale niliona kile chumba ambacho Yesu alikuwa anafundisha kilikuwa kimejawa na watumishi wa Mungu. Na mwishowe nikaona Nimemwona mtumishi mmoja ameweza kufanikisha kumaster kile alichokuwa amefundishwa na kwa haraka akapata lile shela. Sikumwona sura yake, lakini kwa haraka akawa nimeona ameshatoka kwenye hicho chumba ameshika shela mkononi. It's like ukishamaliza kufundishwa ukimaster vizuri, ndo Yesu anaenda kuchukua shela kwenye store anakupa. Sasa ndo nikamwona mtumishi mmoja anatoka sasa kule darasani ameshapata shela lake. Kwa hiyo sasa wengine nikawa naona bado wako bado darasani, inaonekana labda wengine hawajamaster. Wale kile chumba kilikuwa kimejawa na watumishi wa Mungu, ministers of God. Approximately, siwezi nikasema namba zao, namba yani walikuwa wangapi, lakini walikuwa wengi wengi, yani wengi wengi fulani hivi, lakini kwenye eneo chumba kama la darasa hivi. So it means it's not that easy. It's not that easy. It's by the grace. It's by the grace and power. Na nguvu. Kwa ni hilo nilikuwa nataka nikuambie siku ya leo, mimi na wewe tujitathmini kuanzia sasa hivi na tuweke vitu balanced kwenye maisha yetu, vitu balanced, kazi ya Mungu na maisha yetu binafsi, au kujitoa kwenye mambo ya Mungu na maisha yetu binafsi. Tuweke vitu balance. Mwisho wa siku tusije tukawa surprise na tukalalamika kwamba kwa nini hatukuweza kumaliza kazi au hatukuweza kufanya ambayo tulikuwa tunataka tuyafanye kwa wakati. Na kingine ni kwamba naomba umtambue mwalimu ambaye ni mwalimu mkuu Yesu Kristo, atakayeweza kukufundisha kukaa katika utakatifu, usafi, uadilifu, ushirika na Roho Mtakatifu na katika imani yako na katika imani. Yeye ndo mwalimu mkuu atakayekufundisha na hili hatimaye uweze kumaster na kupata ilo shela ambayo ni tiketi ya kuingia katika harusi siku hiyo. Pia tuwe watu wa toba, tuwe watu wa toba wa kuomba rehema pale ambapo tunakosea tu, tuwe wepesi kujirudi na kumwomba Mungu rehema. Usisahau pia kusoma Zaburi ya 51, iwe kama sala yako kama ukipendelea. Ni hayo. Ni hayo. Mungu akubariki sana. Mwenye sikio na asikie na aelewe kwa moyo. Mungu akubariki. Shalom.